Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana huko mitandaoni bwana ni kuna hili neno la sasampa. Bwana, hii sasampa bwana, watu wengi sana nadhani ambao wanapitapita katika mitandao ya kijamii basi obviously wameisha kutana nayo na watu wamekuwa wakijadili kwamba bwana, hiyo sasampa ni nini, imetokea wapi na vitu vingine kama hivyo. Sasa at the end of the day tumekuja kufuatilia na kufahamu vyema kwamba sasampa bwana ni neno ambalo limeanzishwa na huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Anko T, ambapo huyu Anko T bwana yeye anaizungumziaga hiyo sasampa kwamba ni pesa. Kwa ukisikia sasampa basi unatakiwa ufahamu kwamba hapo bwana anazungumzia mambo ya pesa. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu Anko T bwana amekuwa akiwa inspire watoto wa kike wawe wanawaomba wanaume wao sasampa. Yaani wawe wanaomba wanaume wao pesa. Umeona eh? Lakini pia amekuwa akiwasii kwamba kama mwanaume hakupi pesa achana naye. Umeona bwana eh? Hivyo ni vitu ambavyo Anko T ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na mambo ya kuchambana au kuchamba watu mitandaoni, hususan kama unakumbuka vizuri kulikuwa kuna hii incident ambayo ilitokea kati yake yeye na Gigy Money. Umeona bwana eh? Kwa hiyo katika hiyo incident ilipelekea Anko T akamchamba Gigy Money, na watu wengi sana waliofuatilia hiyo issue waliona au walifanya maamuzi kwamba Gigi ndiye alikuwa amezidiwa, yani Anko T ndo alikuwa mshindi wa hiyo beef. Kwa hiyo Anko T amepata fan base kubwa, watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, na hivi karibuni bwana ndo amekuwa na hayo maneno ya sasampa akidai, akiwa anawashauri watoto wa kike wawe wanawaomba wanaume wao pesa. Umeona eh? Na kama wanaume wao hawana pesa waachane nao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Sasa we omba sasa, we mtoto omba sasa, sitaki mdomo, mtoto omba pepe, wewe omba kaikechipa dotnata wewe. Kumbe mwenyewe ni kama sijui kanifanyia nini, akufanyie nini bibi wewe sumiana.
Yeah, so hayo ni maneno ya Anko T.
Kila siku mimi nawaambia jamani, hebu epukeni mwanaume ambaye hana hela, ndio wanaoua, ndio wanaopiga watu visu, ndio wanaokuwa na wivu wa kishenzi, ndio wao mara akakumwagia maji ya moto, yani lazima ufanye zohari. Kwa nini ufanye zohari jamani? Mwanaume sio kuwa na hela lazima kufanyie zohari. Mwanaume akiwa na hela hawezi kufanyia zohari, kwa sababu hizo bili zake tu hata simsimu kukupigia anaogopa. Anajua, huyu sasa hivi nimetoka kuichichiza 3,800 dola, nimpigie tena hapa aje kuniambia nyonyo limepita, haitaki 5,000. Kwa hiyo hata simu zinapungua. Wale wapi? Uko wapi? Eh? Kwa nini unafanya hiki? Hawatoagi hela. Eh? Eh? Ukimpa bili eh ah ah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wakaanza kujitokeza na kuanza kumsema huyu Anko T na kuwasihi watoto wa kike kwamba kama una boyfriend wako bwana, usije ukasikiliza ushauri au maneno ya Anko T ukaamua uyapeleke au uyafanyie kazi kwa boyfriend wako, kwamba uanze kumuomba hela na vitu vingine kama hivyo, kwani utampoteza. Yani kwamba kama watoto wa kike bwana wakimsikiliza na kumzingatia Anko T kama anavyowashauri kwamba wawe anawashauri huyu Anko T anawashauri watoto wa kike kwamba wawe wanawaomba maboyfriend zao pesa. Sasa kuna watu wamekuja kuwasihi watoto wa kike kwamba wasije wakajichanganya wakaamua kufanyia kazi ushauri wa Anko T, eti na wenyewe pia kweli waanze kuwaomba maboyfriend zao hela, watajishangaa hayo mahusiano yenyewe wakayapoteza, yani hao maboyfriend wakaingia mitini, kwa sababu huyu Anko T mwenyewe kama anajua kwamba mwanamke anatakiwa apewe sasampa, mbona yeye mwenyewe pia amekimbia majukumu? Na sasa hivi tumeona kabisa kama na yeye pia sio mtu huyo wa kutoa pesa kwa wanawake, kwamba amejitoa upande wa wanaume, mambo ya kugharamia na nini, amejitoa huko, ameamua asogee pembeni, na yeye pia nadhani unaelewa anachozungumza. So hebu sikiliza hapa baadhi ya vijana ambao wamejitokeza na kumjibu Anko T na kuwasihi watoto wa kike wasije wakafuata hiki anachokizungumza, kitakuja kuwagharimu, watawapoteza maboyfriend zao.
Wanawake, endeleeni tu kuponzwa na Anko T. Mwenzenu kama angekuwa anajua umuhimu wa kutoa sasampa, asingekimbia majukumu. Sasa wewe unajifanya kumpata Anko T na kumdharau bwana wako na mwana Anko T wa maana. Sasa endelea. Anko T atawaponza. Mahusiano mtayakosa, ndio mtazisikia kwenye Radio Tanzania. Shauri zenu. Kwa wanawake.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana kuna jamaa amesema kwamba bwana, kama kutoa sasampa inaswihi, basi mbona yeye mwenyewe amekimbia majukumu?
Wadau wamekuwa wakizungumza hivyo. So ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kwa mtu anasema kwamba bwana Anko T uko wapi? Kuna mtu huku bwana anataka umchambe wiki hii. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ngoja tumtagi aje ajibu. Kwa mtu anasema bwana ana content nzuri, shida ni kwamba anaanza kuwa mbea. Kwa mtu anasema bwana Anko T yuko hapa aje kumchamba huyu jamaa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli naomba kueleweshwa kwamba hiyo sasampa ni nini. Kwa sababu kwamba bwana anasomesha mwenzako vipi? Hayo sio majukumu. Kuna mtu ameuliza. Kwa sababu kwamba bwana naombeni mnieleweshe kwanza hilo neno la sasampa maana yake ni nini? Kwa kuna watu wamekuja kuuliza. Lakini ukiachana na huyo mwingine, huyu hapa, huyu bwana si mwingine bali ni Mr. Mwanya. Mr. Mwanya naye amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho Anko T amekuwa akiwasisitiza watoto wa kike kwamba wao wanawaomba wanaume zao pesa na kama hawana pesa wawatupe na vitu vingine kama hivyo. So hapa nataka umsikilize pia Mr. Mwanya alivyotoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Anko T amekisema.
Hamasisha muombe. Kumbuke anayewahamasisha muombe sampampa, yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa sampampa vikamshinda. Kumbukeni. Sampampa, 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 sampampa. Mkumbukege hilo.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Mr. Mwanya kuhusiana na kitu ambacho Anko T amekuwa akiwasisitiza watoto wa kike wawe wanawaomba wanaume wao pesa. Umeona bwana eh? Lakini pia haikuishia hapo, ni kwamba mpaka watoto wa kike wenyewe nao pia wamekuja kuzungumza hilo swala. Wamekuja hapa, kuna mtoto wa kike mmoja hapa amekuja kumjibu Anko T.
Kaka Anko T, tukiwaomba sasampa wanatunyima, wanasema hivi, kama ni rahisi, mbona wewe umekimbia majukumu ya kutoa sasampa? Wanasema ukitaka na wenyewe waanze kutupa, na wewe urudi uanze na wewe kutoa sasampa, usikie uchungu wake. Mimi wameniambia tu hivyo niseme, mjumbe hauawi. Afu nyinyi mtaniponza nyinyi.
Watu wengi sana wanateseka.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe pia una kipi cha kuzungumza? Unafuata ushauri wa Anko T kama wewe pia ni mtoto wa kike? Je, unafuata ushauri wa Anko T kwamba unamuomba sasampa mumeo au mpenzi wako au boyfriend wako? Na wewe kama ni mtoto wa kiume, hebu tuambie hiki anachokizungumza huyu kijana yuko sahihi au la? So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.